Assalamu alaikum guys, bado tuko kwa faida za papai. Je, unajua maua ya papai ni nzuri sana kwa afya? Unajua? Unajua tumetumia maua ya papai tukatumia tukatumia na ni nzuri, inafanya ulook young. Tumia miezi 6 tu ujiangalie kwa kioo, ujiangalie kwa kioo. Watu wengi wanazeeka, unapata mtu ako 20 years na anakaa 30. Hiyo ni uzee yenye haiendani na age yako. Unafaa uzeeke kulingana na miaka yako. Ndio maana unaweza ukaangalia mtu ukajua huyu ako na miaka fulani, lakini akai. Unaona, hiyo tofauti yote inaletangwa na nini? Shida yenye iko kwa mwili, nini unakula na lifestyle yako. Guys, tuko kwa maua ya papai na maua ya papai iko na siri yenye nataka kukuambia leo, siri kubwa sana. Sawa, bora like video, subscribe, hit notification to grow pia. Sawa, imagine hizi faida zote nawaambianga na bado tuko chini, tuko down. Wacheni to grow, sawa, juu tunatengeneza afya zetu na tunapata uponyaji kupitia vyakula ama kupitia hizi video na kuambia kitu unaenda una ha? Sasa papai maua yake ni nzuri sana sana, spiritual na medical, nzuri sana. Papai pia mwenyewe niliwaambia ni mzuri sana. Kwa hiyo upande ya maspiritual ni mzuri sana. Sasa leo tunaongelea maua na mizizi. Na guys, kitu moja, paipai kuna tofauti, kuna aina nyingi za papai, hiyo najua mnajua, na kuna papai ndume na kike. Sawa, kuna papai ndume na kike. Kindume akizaangi, papai ndume aizangi, inatoanga tu maua, na maua ya papai ndume inakuanga tofauti na ya kike. Hii ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu. Imagine kuna papai mbaba na kuna papai mama. Mumama ni mwenye anazaanga, tunamkula. Mubaba azaangi, na hata kuna papai zingine zinanga mbegu. So lazima ujue ni maua gani yanahitajika hapa. Hapa tunahitaji maua ya kike, sawa. Hii maua ya kike guys, kwa digestion ni nzuri, kwa digestion nzuri, kwa mweba nzuri, kwa dengue fever, sawa, nzuri kwa yellow fever. Wale watu unapatanga macho yao iko yellow kabisa. Mi kuna watu wengi, kuna mtu mmoja anakuanga tu hapa kwa social media, muskianga kumwambia but nasema hebu nikondeshwe pia na zangu, but I hope siku moja, yani macho zake ziko yellow kabisa, yellow kabisa, yellow, alafu amechange mwili yake, amekuwa dhaifu. Unajua unaangalia tu mtu huyu mtu sijui, nasikianga tu kumwambia ndo hospitali akapimwe, aangaliwe ni nini mbaya, juu sometimes mwili inaweza kuwa inatuambia, lakini maybe wewe hivyo tu, na unajua venye wanaume wanaogopa hospitali. Ukipata ule mtu ako na macho ziko yellow, hiyo wanga inaongea vitu nyingi sana kwa mwili yako. Inaweza kuwa ni ini iko na shida, macho imeturn yellow kabisa, na huyo mtu ni mkonde. Inshallah Mwenyezi Mungu namfanyianga dua siku moja, Mwenyezi Mungu maybe kama ako na shida Mwenyezi Mungu amjalie aijue mapema, na kama ako na shida Mwenyezi Mungu amponye tu hivyo hivyo. So guys, inasaidia hiyo ndege na ile hiyo yellow fever. Unapata mtu macho imekuwa nini, but hiyo pia macho kukua yellow inaweza ikaletwa na ini. Na guys, wacheni niwaambie kitu kimoja. Imagine mnaona ini ni kama ni injini tu. Sijui mambo mengi kuhusu injini, but I think injini ya gari ikiharibika, gari inaweza enda.
Sidhani. Ini ndio inakuanga ni engine yetu. Ini ama liver ndio inakusanya, yani ndio inaleteangwa kila kitu. Yani kama uko na shida kwa mwili, ini ndio inafaa, ini yani ndio ina transfer kila kitu kwa mwili yetu. Ini ikiwa gonjwa, vitu nyingi zinaharibika kwa mwili yako. Mwili yako haiwezi ka function vizuri. Ini, maini ni kitu ya maana sana. Then figo. Na hii dawa nawaambia ni nzuri kwa ini na ni nzuri kwa figo. Pressure, sukari, kukusaidia. Yani once umeanza kuitumia, uta notice. Uta notice. Mimi tulikuwa na papai pale lakini ilikauka. Hiyo maua yake nilikuwa naikula sana. Na unachukua hiyo maua ya papaya. Unachukua hiyo maua ya papaya, unapaka kwa uso. My friend. Unapaka kwa uso. Hiyo maua ya papaya unaweza ukakata kama salad. Hiyo maua ya papaya uchukue, ndio sasa ukule vizuri juu ni kali kabisa. Ndio ukule vizuri juu ni kali kabisa. Mi unajua mimi sijui vitu kali. Juu hizi vitu tumezoea kukunywa madawa tangu tukiwa wadogo. Unaona? Na kulingana na hii nini, kama unatengeneza dawa ndio upatie mtu lazima uonje. Iko kama chang'aa. Lazima uonje ndio umpatie. So mi wakati mgonjwa amekuja, nampatia. Na guys ndio nawaambianga, mimi alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, magonjwa nimekuja kuzipatia huku Gulf. Kukosa vitamins, kukosa minerals kwa mwili, kukosa iron, sukari kupanda, kuumwa na vichwa. Yaani mashida nyingi nimekuja kuzipatia wakati nimekuja Gulf. Na angalia ni miaka ngapi nimekaa Gulf. Unaona? So hiyo miaka ni mob na mwili yako haipati lishe bora. Juu huku mi nawaambianga, huku Gulf ukijiachilia, my friend, hauwezi ukatoboa vizuri. Wewe ukijiachilia, either ujinyime, either ukuwe na discipline ya kukula, ama lazima tu utakuja kuwa na shida. Kwa sababu vyakula za huku ni tofauti na zenye tumezoea kukula Kenya. Hii ni kitu natakanga kuambia watu. Na ndio maana mimi hakuna mtu anapenda kukula kama mimi. Hata kwetu nyumbani yani natambulikana mulamo. Mimi nilikuwa naekewa chakula naanza kulia ni ndogo mpaka niongezewe ndio nianze kukula. Yaani nilikuwa mlafi, ule mtoto mlafi ilikuwa ni mimi. Hata waleo wananijuanga, lakini wajuangi kama nilichange. Sasa venye nilikuja Uarabuni nilikuwa na hiyo tabia kila kitu kukula. Nikakuja nikanona. Nikanona, yani kilo zangu zikashuti, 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 nikakuwa mnono kabisa. Kupenda kula. Lakini my friend, kwanza nikikuwa na stress, nikiwa na stress ama nikikasirishwa na Waiguru, kukula, kukula, kukula. Juu unajua kila mtu anakuanga na venye anamalizanga stress zake. Mi mara nyingi mi nikikuwa na stress nakulanga sana na napenda kula vitu tamu. Hivyo. So unapata lazima pia tu change lifestyle yetu, ndio tunaambiangwa change lifestyle yetu. Hizo kilo nikizipunguza, enyewe niliona haki ya Mungu, wacha tu nipunguze ndio niishi kwa salama. Kwanza hizo kilo nikaambiwa nipunguze. Sukari hiyo ikuje nomo. Mnaona? Na niliambiwa na daktari ukitaka vizuri. Sasa hizi vitu nawaambia niliambiwa na daktari. Wachana na kubus, wachana na mkate, wachana na mchele, wachana na ngano. Nikamuuliza nikule nini? Juu sasa ni kukufa, sasa unataka daktari akaniambia nikule vegetables kama nataka kuishi vizuri. So hiyo sasa kwanza ni mara za kwanza ndio kwanza sukari yako ikuje nomo. Hauna sukari Lakini daktari anakuambia ukiendelea, my friend, utapata sukari. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Hapo ndio nikaanza kukua na discipline ya kukula. Naona chakula, nakumbuka sukari. Nakaa hivi. So guys, na hapo kila kitu ni kuzoea. Nikaanza kuzoea, nikazoea, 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 nikazoea. But nikipatwa na stress, wakati nimekuwa na stress, juu mi stress zinanipatanga, wanga najiachilia, najipata na kunywa chai iko na sukari, na kula soda, na kunywa soda, vitu kama hizo. Ati ndio, yani sasa hiyo ndio ile kitu imenilemea nikikuwa na stress natakulanga sana, but najaribu. Sasa siku hizi kwanza nikajifunza, nikiwa na stress nafunga. Hata kama ni siku gani, mi nafunga. Unaona? Hiyo tukakubaliana mwili yangu. Nikikuwa na stress ni kufunga, kulia na kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa siku hizi wanga hivyo ndio namalizanga stress zangu. Kufunga, kulia na kuomba. Basi hiyo tukamalizana. Sasa siku hizi sikulangi hivyo juu niliona nitajiua. Haya, kitu ingine, mi nakulanga once. Na time yenye nilichoose kukula ni usiku. Unaona? Ni usiku. Juu pia mi niko na zile tabia za kitambo, nikilala na njaa sipati usingizi. Sasa nakulanga. Na hii kukula sasa ndio shida, ujue watu wengi unapata tunakula usiku, yani unakula saa 3 na unalala saa 4. Hiyo ni mbaya. Sasa wanga najaribu sana either nikule 6 to saa 1, mwisho saa 2. But uzuri wangu pia silalangi mapema kabla niingie kwa mitandao niangalie niangalie, lakini inategemea. So guys, matibabu ndio hii hapa. Kwa hivyo ukitaka upone, lazima uchange lifestyle yako ndio upone. Otherwise utakuwa unakunywa dawa, unaambiwa hii ni nzuri, unakunywa, unakosa kupona. Wenzako wanakunywa, wanapona. Unaona? Haya. Kwanza ini, ugonjwa ya ini haipendi unakula usiku na unaenda kulala saa hiyo. Hii maini. Maini inapenda ukule hata kama itawezekana 6 alafu ulale saa 3 kwa, yani before ukuwe na 3 hours before ulale, yani ukule na ulale after 3 hours wakati umekula. Ini yako itakuwa nzuri, utaamka ukiwa fresh, au utaamka umechoka. Lakini sasa unapata sisi tunakula na immediate tunaenda kulala. Na unajua vizuri sana hata hiyo kulala hakuna kazi unaenda kufanya huko. Umekula, umekula masukari, umekula pizza, umekula ngano na umeenda kulala. Chakula haifanyangi kazi. Ukilala mashini zako pia. Allahu Akbar. Tumestop adhan kidogo ndio iishe. Guys, hii video tunaendelea. Sawa? Watu wa TikTok, hii video kama haitaishia hapa, na obvious video inakuanga refu, haishiangi kwa TikTok, unaweza ukakuja YouTube ndio tupate hizi faida zingine za maua ya papai na tujue venye inaweza ikatusaidia kispiritual. Alafu kuna mtu, watu wacheni niwaambie kitu moja. Ukisikia ni kujicleanse. Sisi tunaenda tunajicleanse na chumvi, tunajicleanse na vibamia, na vibamia, tunajicleanse na itawata mutaa, hizi vitu zote za kujicleanse, chumvi, mawe, si mbaya kujicleanse na si dhambi. Sawa, dhambi ni kwenda kwa mganga na dhambi ni kuamini hiyo kitu ati ndio itakusaidia, hiyo ndio dhambi. Lakini ukijicleanse na kutia nia kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kuombea hiyo maji ya chumvi, uambie Mwenyezi Mungu najitoa nuks, na uombe Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio sasa kwa upande wetu wa Waislamu ndio tunasemanga rukia. Wakristo sasa tunasema kuombea, lakini hiyo maombi kwa Waislamu tunaipindua, tunaisema rukia. Unaweza ukafanyia maji rukia, na nitawapatia, nitakuwa nitaanza kuna vitu nimeona nishare na nyinyi, niwaambie juzi kwa hapo kwenyu kwa nyumba zenye unaweza ukajifanyia nazo rukia, na rukia powerful sana, ama unaweza ukajifanyia nazo maombi. Sawa? Nataka kuambia before tujicleanse. Unajua sisi tunajicleanse, tunaoga basi na tunafanya maombi. Sawa? Lakini nyoyo zetu tuna cleansing.
Sasa hiyo ni adhani ya pande ingine. Hiyo ni adhani ya huku, adhani ni mob. Hiyo ilikuwa hapa kwa msikiti hapa kwetu, hiyo iko mbali. Unajicleansingi roho yako? Roho yako mara ya mwisho kujicleanse ilikuwa ni lini? Na je, utajicleanse moyo wako vipi? Juu unapata unajicleanse nje, kwa moyo ni chafu. Moyo wako mweusi, moyo wako chafu. Wewe ndio wivu, wewe ndio matusi, wewe ndio muuaji, wewe ndio ukiona mtu daka kitu ushafura. Yaani wewe roho yako ni chafu na unajicleanse. Eh? So kwanza guys, najua kuna ule mtu perfect, najua sisi sio wakamilifu, najua tunakosea na ndio maana tunakosa, tunatubu, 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 tunatubu. Wewe unataka chumvi, uoge na chumvi, kila kitu yako ikuwe sawa. Wewe unataka uende pale uombe, uamke usiku wa manane uombe Mwenyezi Mungu na kesho akufanyie muujiza, si ndio? Roho yako chafu. Wewe ndio kutesa wafanyikazi, wewe ndio mwenye wivu, wewe ndio hutaki kuona watu wakifanikiwa, wewe ndio unatesa mke wako, wewe ndio unatesa mume wako, ndio wewe ndio mama kambo, sasa wewe ndio unatesa watoto wa wanawake wengine. Yaani wewe ndio kufitinisha watu kwa ploti, wewe ndio kuonea watu chuki kwa kazini, wewe ndio mwenye kufitini wafanyikazi wenzako, na unataka kujicleanse na kivumbazi kuwe msafi. Mwanzo kivumbazi inakulaani wewe. Kitunguu yote hiyo mimea Mwenyezi Mungu niliwaambia inaabudu Mwenyezi Mungu na inamtii Mwenyezi Mungu. Ni mimea Mwenyezi Mungu. Iko na malaika mwenye anakaanga hapo anaichunga. Sawa. Sasa wewe unachukua mumea Mwenyezi Mungu, sasa tunaenda kutoa nuks, unaenda kutoa sijui bala, my friend. Hiyo muti itakutandika wewe. Kwanza tujisafishe nyoyo zetu. Na kujisafisha nyoyo zetu ni aje? Kuwa mzuri, jaribu. Sawa? Waislamu, sisi kujicleanse roho zetu kwanza ni ibada. Tuna make sure tunasali vizuri, tuna make sure tunaomba Mwenyezi Mungu msamaha, tuna make sure tunaomba, tuna read Quran juu wakati umesoma Quran unasikianga moyo wako ikiwa safi, ikiwa safi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo Quran inakukataza usifanye hivi na usifanye hivi. Kwa hivyo unasikia moyo wako umekuwa na nguvu. Endo jicleanse sasa hiyo. Jicleanse, omba Mwenyezi Mungu, amka usiku, madua za usiku, omba. Tuone kama utafanikiwa. Utafanikiwa. Sawa, Mkristo, wewe omba, omba, enda uombe. Chukua hata wewe Biblia, soma verse zenyu. Omba, ambia Mwenyezi Mungu, tubu dhambi zako. Then enda ujicleanse. Bas. Sasa hizi vitu zote mimi nikiwaambia, uko na jini mahaba ako ndani yako, sawa? Ehe. Uko na spiritual husband ako ndani yako. Usiku munaenda kasarani naye every day, si ndio? Aha, umejaribu, unafanyiwa rukia, haziwork. Kwa nini? Kwanza safisha moyo wako, nenda utubu dhambi zako, then maombi ya nini yafuatilie. Omba Mwenyezi Mungu. Sawa? Lazima tutubu dhambi zetu, ni lazima tukae tukitubu dhambi zetu every minute. Kutubu. Ukishasali, ukiomba, ukimaliza, ya Allah, nakuomba unisamehe dhambi zote nilizofanya kwa kujua na kutojua, kwa sababu mimi si mkamilifu. Haya, ukienda kuomba tena, mtindo ikuwe ni huo, ya Allah, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe dhambi zangu nilizofanya kwa kujua na kutojua. Kwa nini? Kuna dhambi tunafanya kwa kujua makusudi, ninajua hii ni dhambi na ninafanya. Kweli ama uongo? Tunafanyanga. Na ndio hiyo unaomba Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zenye nilifanya kwa kujua na kutojua. Haya, kuna zingine unafanya na wewe hujui, lakini umeshaandikiwa. Malaika wa kuandika na kuanga ule akoseangi ameshaandika, mama. Na havutangi. Mungu tu ndio anavutanga. Mungu tu ndio anavutanga. Ikiandikwa imeandikwa. Na hawa uwanga wako vizuri, hawakoseangi, si kama sisi. Mimi ingekuwa ni mimi naandika madhambi za watu jamani. Kuna wengine mimi ningewaonea tu, niwaonee huyo, lakini malaika hawafanyangi dhambi, wanamtii Mwenyezi Mungu. So ndugu zangu, mimi wiki yote ndio subscribe my YouTube channel, hit notification ndio hiyo video ikuwe na kungoja hapo.
Ukipata credit una watch. Nitatoa vitu zenye unaweza ukajicleanse nayo, na leo tukianza na papai zenye utajicleanse nayo. Fanya dua zako, omba Mwenyezi Mungu msamaha, omba Mwenyezi Mungu kila kitu yenye unataka, Mwenyezi Mungu atakupatia. Na si ati juu umeomba Mungu gari akakupatia pikipiki ukasema, oh, niliomba gari sasa. Mungu anakupatia ile kitu unahitaji. Unaweza kuwa sahii unataka bwana, lakini sasa Mungu anaona sahii hauna need ya bwana. Kwa mfano mimi sahii niko Gulf na hata sina haraka ya kurudi, yani sija, sija, si, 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 sija, si, si, yani sina haraka ya kwenda kusettle, yani kuacha kazi niende nikae Kenya, hiyo hapana. Labda tu Mungu anitoe huku by force by fire, na yeye ndio atajua venye atanitoa, juu Mungu ako na njia zote zenye anaweza akanitoa huku na niende na ni settle Kenya. Hiyo ni sana nimwachia Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kwa fikira yangu kama binadamu, jamani, kuna vitu mingi mimi nataka tu kuendelea na kazi. Ndio, yani sasa ndio vitu ziko hivi. Ndio vitu sasa zimewaka moto, zimeniangalia hivi. Kila mahali ni hivi. Unaona? So Mungu anajua saa hizi sihitaji mume. Juu sasa hata nikipatiwa nitampeleka wapi? Unaona? Juu Mungu anajua saa hizi sihitaji mume, atanipatia kitu ingine mubadala ya mume. Juu saa hii sihitaji. Juu hata nikipatiwa ndio huyu amekuja, acha kazi, sitawacha. Saa hii nani anaweza niambia niache kazi niache? Itakuwa ngumu, labda unipatie shamba, unionyeshe shamba ya kulima na unibaie mbegu. Maybe juu napenda mimi, napenda miti, napenda kulima. Maybe inaweza, maybe. Lakini unitoe uende nikalisha hapo kwa plot, nikaange chini hapo kwa mlango, siwezi. Ai, hapana. So juu Mungu anajua ile kitu nahitaji saa hizi. Unaona? Mungu anajua saa hii unahitaji pesa ndio uweze kufanya 1 2 3. Hiyo ndio atakupatia. Lakini wakati wa mume ikifika, Mungu aonea sasa huyu anahitaji mume juu sasa ako Kenya, instead afanye zina, wacha nimpatie mume. Mungu atalete. Kwa hivyo Mungu anatupatia zile vitu tunahitaji, sio zile vitu tunataka. So maybe ile kitu unataka Mungu anajua hauhitaji. Mungu atakupatia, Mungu anakubadilishia. Maybe ulikuwa unataka Mungu akupatie pesa nyingi. Mungu akaona hauhitaji pesa, unahitaji afya. Mungu anakupatia afya. Kila siku uko na afya nzuri, unashinda ukicomplain, oh shida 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 shida. Kumbe Mungu alibadilisha pesa na afya. Instead ukae pale kwa kitanda uwekangwe oxygen. Mungu akaona acha akupatie afya. So hivi ndio Mungu anafanyanga vitu, na ni lazima ukuwe na hiyo akili ya kuelewa maisha yako. Ukiona imekaa hivi, jiangalie ni nini ulikuwa unahitaji. Oh, basi sasa saa hizi mimi nianze kuomba mume ni wa nini? Sini, sasa wa kazi gani? Hata mchumba sitaki. Sitaki, sitaki. Juu sasa atanisaidia na nini na tutasaidiana na nini? Hakuna. Heri niwe peke yangu, mimi niwafanyie kazi ya dawa peke yangu, peke yake. Unaona? Bas. So Mungu ndo anajua ile kitu unahitaji. Acheni tuende sasa huko kwingine. Sasa tumesema mbegu, maua ya paipai, maua chukua watu ukikata ndani unaona kuna kakitu kazuri sana, kale kakitu kenye kajakoma, hiyo maua ndio inakujanga inakuwa papai. Hiyo ni nzuri sana kwa afya yako. Wewe mwenyewe unasumbuliwa na vidonda za tumbo, bawasiri, uko na shida ya ini, denge, kidini, hizo zote, na kukufanya ngozi yako iwe nyororo na ukue vizuri. Na usiangaliange ngozi yangu, angalia yako, angalia yako, sawa? Hata sometimes tunakujanga huku Gulf, weather ina change, tunaharibika uso, mikono, miguu hujaiona ndio utajua. So usijifananishe na mimi, angalia yako alafu utapona. Chukua maua, kata kama salad, usijali ukali yake, kula. Niliwaambia hiyo ukali ndio dawa, kula. Sawa? Chukua, tengeneza hapo kitunguu fasta fasta, au samatu, uchukua mayai, fry. Sitaki iive, nataka uikule ni kama unakula ikiwa mbichi. Sawa guys, ukatekate uitengeneze kama salad, na pia unaweza ukaipitisha kwa moto kidogo, na pia unaweza ukaichemusha tu ile shwa kidogo, kunywa.
Hata kama uko na malaria, vidonda za tumbo, infection, bacteria, inafanya kazi tu kama ile ingine, lakini hii pia ni powerful. Kila kipande kina uzuri wake. Sawa, tumemaliza hapo. Chukua hiyo maua wakati iko vizuri. Mtu mwenye unasumbuliwa na kuzaa au patangi watoto, una feel like uko na nuks, vitu kama hizo, mikosi mikosi sasa. Chukua ile maua yake, chukua mizizi yake, na mizizi ya mapapai ni nzuri. Ukipata hiyo mizizi yake, katakata, chemusha, kunywa. Kunywa mwenye uko na shida ya hapa throat, nini ina goita, unapona kabisa, na bado inafanya kazi kama hiyo. Kunywa. Sasa hii maua yake chukua. Kama we ni mtu mwenye unajua kuomba maombi, fanya dua zako pale. Hata kama utabeba hiyo maji upeleke ule mwenye anajua kufanya rukia ama maombi, mpeleke. Mwambie nataka unifanyie rukia kwa hii maji, niende nioge nayo. Fanyiwa rukia. Tolewa vifungo zote zenye ziko kwa mwili yako. Kama umefungwa usizae, basi. Kama umefungwa upate mume, chukua maua ya kipapai ya ndume sasa, changanya, oga nayo, fanya dua. Fanya dua. Fanya dua, dua ndio inakusaidia. Hii maua inakupatia mvuto na ile uzuri wa ile maua. Oga nayo. Sawa? Jicleanse venye niliwaambia, una jicleanse vizuri kuanzia kwa kichwa, una make sure una cutex, hauna wig, hauna piece, ndio maji ingie ndani. Ile maji yenye unajicleanse nayo isirukie, ikue ni running water hivi. Jicleanse vizuri. Vizuri. Tia nia. Unataka uwe mrembo kama ile papai. Tia nia, unataka mvuto. Tia nia, Mwenyezi Mungu nifungue vifungo zenye nilifungwa nisizae, nizae watoto wengi kama venye papai inazaanga nini mbegu nyingi. Omba Mwenyezi Mungu. Fanyiwa rukia, fanya maombi, oga, toa nuks, utakuwa sawa, ukunywe na utapona. Haya, nimesimama. Nikiwa kazi, nimeitiwa tu kazi nikiwa hapa tu. Guys, una feel like umepona? Umepona. Tia nia. Kuwa na subira. Sawa? Kama huku unajua maua ya papai ni dawa, ni dawa. Ukiona papai inatoa maua, zinamwagikanga nyingi, enda uchukue zingine, ukule, utengeneze. Utaona venye utaluku young. Utaona. Na tujasema nguvu za kiume. Na wanawake utakuwa na joto. Maziwa kama unanyonyesha utakuwa na maziwa nyingi. Utakuwa mrembo. Ya ajabu. Tumia tu miezi 6 alafu utaniambia. Mbarikiwe, mpone. Mwenye vidonda za tumbo, umeshapona sasa. Hiyo ni dawa yako. Mwenye bawasiri, iko vizuri na we kabisa. Kabisa. Mwenye uko na ndutu kwa tumbo, uko na amweba, uko na nini, kalas. Hata chunanga zikuwa fresh, usichune uweke sijui wapi, chuna, enda kama uko na papai yako, enda uchune zikuwa fresh. Chemusha dakika 1, eka kwa moto dakika 1, kunywa, tafuna, blend, kunywa yote. Utapona. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu utapona. Wacheni tuingie kazi yao. Sawa, na mu like video, msubscribe. Na asante sana guys, by the way. Naona nini? Naona mna subscribe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenye ana subscribingi, mwenye anarudingi kuwatch video. Mungu akubariki. Mungu akubariki na kufungulie milango yote. Juu tuna grow. So kama huja subscribe, subscribe, hit notification. Yaani mi na imagine nikiwaambia muhit, mi na venye una hitingi mpira, inagonga mpira, gonga wa kitu hivyo. Ndio tubarikiwe sisi wote. Sawa? Barikiwe.